Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Leo ni Jumatatu ya tarehe 9 ya mwezi wa 8 mwaka 2021, tukizidi kukujuza habari zote ambazo zimejiri kona zote za nchini Tanzania, hususan habari za usajili. Kama ambavyo tunafahamu, dirisha kubwa la usajili tayari lilishafunguliwa na litakwenda kutamatika mwishoni mwa mwezi huu au mwanzoni mwa mwezi wa 9. Timu zote zitakuwa hazina la ziada juu ya usajili kuelekea kuboresha vikosi vyao. Nikiwa nazungumzia usajili ambao unaendelea ndani ya klabu ya Young African siku ya leo, watamtambulisha mchezaji mwingine ambaye ni kiungo mkabaji kutokea katika nchi ya Uganda. Kutokea nchi ya Uganda. Jina ni Khalid Aucho. Khalid Aucho ni miongoni mwa wachezaji wazuri sana ambao tumewashuhudia katika michezo akiwa na timu mbalimbali. So unaambia kwamba mchezaji huyu siku ya leo anatambulishwa moja kwa moja ndani ya klabu ya Yanga Sports Club, ni kwa sababu amesha saini mkataba wa miaka miwili. Nitaomba uzifahamu baadhi ya taarifa lakini pia na takwimu za mchezaji huyu Khalid Aucho wa Uganda. Kwanza niseme kwamba ana uraia wa sehemu mbili, lakini moja kwa moja aliamua aangukie upande wa Uganda. Ana asili ya Kenya lakini pia na Uganda, lakini moja kwa moja uraia ambao ameamua baki nao ni yeye ni Mganda. Ana umri wa miaka 27 na nafasi yake ni kiungo mkabaji mwenye urefu wa 1.8 m na ajenti wake ni ACFA. Lakini ametumikia klabu mbalimbali ikiwemo El Makasa. Ametumikia klabu ya El Makasa na sasa anakwenda kutumikia Yanga Sports Club. Siku ya leo kupitia ukurasa rasmi wa Instagram wa Yanga Sports Club wameposti picha kipande ambayo haionekani vizuri, lakini kupitia picha hiyo kuna caption inasema hivi: hashtag sisi tuna watu, weka bando tusije kulaumiana. Hapa wakimaanisha kwamba mashabiki wote wa Yanga, wale wote ambao wanafuatilia usajili unaoendelea ndani ya Yanga, muwekeni mabando. Muda sio mrefu wanaenda kumtambulisha mchezaji moja kwa moja ambaye anasinya ndani ya Yanga na ni kandarasi ya miaka miwili. Basi niseme kwamba picha hiyo inaashiria kile ambacho nakwambia kwamba Khalid Aucho ambaye amewaniwa na vilabu mbalimbali ambavyo vimekuwa vikishiriki ligi ya Vodacom Tanzania ni kwa ajili ya usajili wake na uwezo wake, lakini mwisho wa siku mchezaji huyu amekubaliana na Yanga. Nitaomba niendelee kujuza habari zaidi ambazo zinahusiana na mchezaji huyu. Huyu anaitwa Mo Kabwe. Mo Kabwe ni miongoni mwa mashabiki lakini pia na wanachama wa Yanga, lakini pia ni admin au kiongozi wa lile group la Yanga Sports Club makao makuu, ambao wana account ya Instagram na ni wanachama, lakini pia huwa wanatoa habari mbalimbali kuhusiana na klabu ya Yanga. So kiongozi huyu Mo Kabwe ambaye anapatikana ndani ya group hilo, yeye ameposti picha ya Khalid Aucho na chini ameweka ujumbe wa kusema hivi: Khalid Aucho ameingia usiku wa kuamkia leo. Star huyo mpya ambaye Yanga imemshusha jana ni kiungo Khalid Aucho, raia wa Uganda, ambaye klabu zote kongwe zilikuwa zikishindana na dau katika kumleta nchini. Aucho ametua jana usiku mkubwa akitokea nchini Misri alipokuwa anacheza soka. Muda wowote kuanzia sasa klabu ya Yanga itamtangaza mwamba huyo. Huo ndio usajili ambao unaendelea ndani ya Yanga. Kwa nini Yanga wanamsajili Khalid Aucho? Kama unakumbuka kuna baadhi ya mechi humu katikati ambazo tumezishuhudia katika ligi ya Vodacom Tanzania. Yanga Sports Club kwa sasa wana viungo wakabaji wawili. Wana Zawadi Mauya, lakini pia wana Mukoko Tonombe. Lakini Mukoko Tonombe kwa asilimia kubwa ndio huwa anasaidia sehemu ya kiungo mkabaji. Kwa hiyo kama Mukoko Tonombe ikifanyika rotation asipokuwepo, mabadiliko yanaweza kuiathiri Yanga. Tumeshuhudia katika fainali za kombe la Azam Sports Federation Cup mara baada ya kupata kadi nyekundu Mukoko Tonombe ni katika dakika 45 za kipindi cha kwanza, tulishuhudia Yanga Sports Club wanaharibika kabisa, wanatoka katika formula waliokwenda nayo, lakini pia wanatoka katika mudi, wanatoka katika mipango, mipango ikavurugika. Mwisho wa siku Simba anakuja kupata bao dakika 79, na bao hilo ambalo lilifungwa na kiungo mkabaji Tadeo Lwanga na Simba wanaibuka na ushindi wa kombe hilo, na wengi wakadai kwamba ile nyekundu ambayo alipata Mukoko Tonombe Kulingana na uwezo aliokuwa nao, lakini pia na nafasi na jinsi alivyokuwa anasaidia katika sehemu ya ukabaji, ndio iliyopelekea Yanga wanakosa ubingwa huo. Lakini pia tukirudi nyuma zaidi na kukumbusha ili uone ni kwa nini Yanga wanamsajili Khalid Aucho aje asaidiane zaidi na Mukoko Sergio Mukoko Tonombe wa DRC Congo. Kuna mchezo ambao ulichezwa katika dimba la Benjamin William Mkapa, ilikuwa ni kati ya Young African dhidi ya Kagera Sugar, ambapo mchezo huu ulimalizika kwa draw ya bao 3-3. Tulishuhudia Kagera wanafunga, Yanga wanarudisha, Kagera wanafunga, Yanga wanarudisha. Ni kwa sababu SG Mukoko Tonombe alianzia benchi na Yanga wakamtumia kiungo mkabaji mmoja ambaye ni Zawadi Mauya, na kiasiri Zawadi Mauya hawezi kucheza peke yake kama kiungo mkabaji. So Zawadi Mauya ili acheze ni lazima umletee kiungo mwingine mkabaji tena mwenye uwezo mkubwa, ndipo wanaweza wakazuia mashambulizi kwa kiwango kikubwa. So Yanga Sports Club wanakwenda kumsajili Khalid Aucho ambaye anakwenda kusaidiana moja kwa moja na Mukoko Tonombe katika zone ya ukabaji au katika sehemu ya kiungo mkabaji. So naweza nikasema kwamba huu utakuwa ni usajili mzuri kwa ajili ya maandalizi ya michuano ya kimataifa, kama ambavyo nimekuwa nikikujuza kila siku kwamba Yanga Sports Club, Simba Sports Club zinakwenda kushiriki kombe la Klabu Bingwa Afrika, huku upande wa Azam lakini pia na Biashara, timu hizo zenyewe zikienda kushiriki kombe la shirikisho. Huu ni usajili mwingine mzuri sana, na tukiangalia hadi hivi sasa Yanga Sports Club wamefanikisha kusajili wachezaji kadha wa kadha, ikiwemo safu ya ushambuliaji. Tumemshuhudia Heritier Ebenezer Makambo ambaye alikuwa akitumikia klabu ya Horoya AC nchini Guinea kabla ya kutoka Yanga, ndipo alitimkia huko, lakini pia amerejeshwa tena Yanga. Hiyo ni sehemu ya ushambuliaji. Lakini pia tukirudi tena katika safu ya ushambuliaji tunamshuhudia Fiston Kalala Mayele, naye ni miongoni mwa wachezaji ambao wamesajiliwa Yanga Sports Club, naye nafasi yake ni kiungo, ni mshambuliaji na ametokea klabu ya AS Vita DRC Congo. Lakini pia tukirudi tena kwenye safu ya viungo tumeshuhudia usajili mwingine ukiendelea na wengine tutashuhudia wakiendelea kutambulishwa ndani ya Yanga. Kuna mabeki wanasajiliwa, lakini pia kuna na goalkeeper tumeshuhudia Yanga Sports Club siku ya jana wakimsajili Diarra Djigui ambaye ametambulishwa kwa siku ya jana, naye amesaini kandarasi ya miaka 2 kutumikia Yanga. Ni kwamba Yanga lengo lao si kwamba wanavunja kikosi moja kwa moja, ila wanaboresha zile sehemu ambazo zina mapungufu. Lakini pia kuna wachezaji ndani ya Yanga ambao wanamaliza mikataba, ambao wanapaswa kuondoka, labda hawapaswi kuendelea. Lakini pia ndani ya Yanga kuna baadhi ya wachezaji ambao lazima wavunjiwe mikataba kwa sababu wameshindwa kuonyesha uwezo. Na kwa taarifa ambazo nimezipata za chini chini, huenda Yanga Sports Club wakaachana na mlinda mlango wa kimataifa wa timu hiyo ambaye ni Farouk Shikalo ambaye ni raia wa Kenya, naye wanaweza kaachana naye kwa sababu ya usajili huu ambao wamefanya kwa siku ya jana. Lakini pia na beki wa kimataifa ambaye tayari yeye ashatangaziwa, la tushapata taarifa kwamba wameamua kusitisha mkataba naye Lamine Moro, na nafasi ya beki lazima akasajiliwe. Lakini pia unaambia kwamba na Michael Sarpong naye, lakini pia na Fiston Abdulrazak, wote ni wachezaji ambao wanaondoka ndani ya Yanga. Na ukiangalia hapa kwa Michael Sarpong yeye anavunjiwa mkataba, lakini Fiston Abdulrazak yeye amemaliza mkataba. Kwa hiyo usishangae kuona kwa nini wanasajili wachezaji wengi, ni kwa sababu hata nafasi zilizobaki wazi ni nyingi sana ukilinganisha na wachezaji waliopo ndani ya club. So naweza nikamaliza kwa kusema kwamba usajili wa Khalid Aucho kiungo mkabaji ndani ya Yanga utakuwa ni usajili ambao unatija. Je, wewe kama wewe unaupa big yes au big no na una yapi? Share kwenye upande wa comment, I mean comment section. See you next. Bye bye.